Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri na Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Al Ahly wamekutana mara sita katika nyakati tofauti tofauti, ikiwamo mchezo wa African Football League na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia katika mara sita hizi ambazo wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara mbili, Al Ahly ameshinda mara mbili, sare ikiwa ni michezo miwili, ambapo wote tunafahamu mara mchezo wa mwisho kucheza walicheza pale Cairo, Simba wakaweza kutoa sare ya goli 1-1, ukiwa ni mchezo wa African Football League. Kwa maana kwamba kwa lugha rahisi, basi kwa upande mwingine hakuna mbabe kati ya Simba na Al Ahly, lakini mnyama ana jambo lake kwa Mkapa, anataka kwenda kuandika historia ya kuweza kumvua ubingwa Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ndiye klabu namba moja kwa ubora barani Afrika na ndio klabu ambayo kwa sasa inalitetea taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mnyama Simba anahitaji kwenda kumvua ubingwa Al Ahly. Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo itakuwa ni ya kuvutia sana, hususan mnyama Simba akiwa katika ufalme wake pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi lolote lile linaweza kutokea. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumnyoa Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa Tanzania katika michuano mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tunaomba ulike video yetu kama unaamini mnyama Simba na ucomment hapo katika comment section, mnyama Simba atakwenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa, huku Al Ahly wao wakipata pigo kubwa zaidi ya lile ambalo Simba wameweza kulipata. Tunafahamu wote kila kikosi kinaombea kuwa na wachezaji wake wote wawe fiti, lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba mpaka sasa habari ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba nyota wake watatu ndio ambao wanasumbuliwa na majeraha. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, ambapo Bocco anauguza majeraha ya goti ambayo aliweza kuyapata. Kwa hiyo Bocco atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Nyota wa pili ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Aishi Salum Manula, golikipa huyu wa klabu ya soka ya Simba ambaye alipata majeraha katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania pale Azerbaijan. Lakini nyota watatu ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Aubin Kramo ambaye naye pia anauguza majeraha ya goti ambayo aliweza kuyapata licha ya kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini jina lake halikuweza kusajiliwa katika ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Al Ahly wao wamepata pigo kubwa zaidi ya mnyama Simba kwa sababu cha kwanza wanakwenda kumkosa golikipa wao namba 1 Mohamed El Shenawy ambaye anauguza majeraha. Mchezaji wa pili ambaye wanatarajia kumkosa ni mchezaji Yasser Ibrahimu. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye kwa upande mwingine anakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha, bila kumsahau mchezaji kiungo fundi, kiungo wa boli Emam Ashour watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha. Lakini kwa upande wao tunashuhudia Aliou Dieng alikuwa na majeraha lakini si 100% kuweza kucheza mchezo dhidi ya Simba. Lakini habari njema kwao ni kwamba Hussein El Shati Winga msumbufu, winga mwenye manywele atakwenda kuwepo pale katika dimba la Lupaso, kwa sababu mchezaji huyu tunaona ameweza kupona na kurejea katika kikosi. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari kutokea Simba wakiwakosa wachezaji wao na Al Ahly wanakwenda kuwakosa nyota wao muhimu.